Mheshimiwa Mwigulu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia. La kwanza, nitumie fursa hii kuwapa pole sana wananchi wangu wa kata ya Tulia ambao wamepatwa na matatizo ya shule ya msingi kuharibiwa na mvua pamoja na zahanati yao. Niwaambie wawe watulivu, na mimi nitapata fursa wikendi kwenda kuungana nao katika shida hiyo. La pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, nimpongeze Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa anayofanya yeye pamoja na wasaidizi wake kwenye wizara hizi ambazo leo hii tuna mjadala mbele yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, la tatu, kwa sababu leo ni wikendi na nchi yetu itakuwa na jambo kubwa upande wa michezo, niwatakie kila laheri vijana wetu wa umri wa chini ya miaka 17 na wapeperushe vizuri bendera yetu ya taifa, na niwatakie kila laheri pia klabu ya Simba ambao na wenyewe watakuwa wanapeperusha bendera ya nchi yetu kwa upande wa vilabu bingwa barani Afrika watakapopambana na wenzetu wa kule Kongo. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kuwa nimeyasema hayo, niende moja kwa moja kwenye maombi. Jambo la kwanza ambalo ningependa kulileta mezani kwa Mheshimiwa Waziri ni ile ambalo moja kwa moja lina muunganiko na dhama iliyowapata ndugu zetu wa kata ya Tulia, kwamba kwa kuwa zahanati ile imeharibiwa na kwa kuwa ndugu yetu Jafo umekuwa mstari wa mbele sana katika kusaidia upande wa sekta ya afya, ni kuombe upatapo nafasi tena ya kutupatia vituo vya afya, basi kata ya Tulia ambayo kituo chake kimeharibika, zahanati yake imeharibika katika kijiji cha Doromoni iweze kupewa kipaumbele. Lakini sambamba na hiyo, uikumbuke pia kata ya Mtoa ambayo ni kata ya Mbugani ambako upatikanaji wa huduma za afya umekuwa wa shida sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kuwa nimeyasema hayo, naomba niende kuweka ushauri kwenye mambo mawili makubwa. Jambo la kwanza, nimefuatilia mijadala tangu waziri alipotoa hoja hii. Ni vizuri sana ni washauri wa bunge pamoja na Watanzania, kuna mambo ambayo tunatakiwa tuwe tunayabeba kwa umakini mkubwa sana, hasa katika kipindi hiki ambacho rais wetu ametangaza vita ya kiuchumi. Wenzetu wakati wa kupigania uhuru walikuwa na staili zao za kupambana na walikuwa na namna ambazo walikuwa wanakumbana nazo. Sasa hivi ambapo pana vita ya kiuchumi, hao watu tunaopambana nao kwenye vita za kiuchumi ni watu wenye akili, ni watu wenye fedha na ni watu wenye uwezo wa kijasusi. Kwa maana hiyo, kila jambo linapotokea kwenye nchi yetu ni vyema sana tukawa tunalitafakari kwa uzito mkubwa badala ya kwenda kwenye uzito mwepesi kama sisi tunavyofanya mambo yanapotokea. Kwa mfano, tumeshuhudia katika nchi yetu yakitokea matukio ya kiuhalifu mengi mengi hivi ambayo kwa bahati nzuri sana serikali iliyadhibiti yote. Moja ya matukio mabaya ni kama yale ya Kibiti, matukio mengine ni kama yale ya utekwaji wa watoto kule Arusha, matukio mengine ni kama yale ya utekwaji wa watoto kule Njombe, lakini na mengine ya kiuhalifu. Mheshimiwa Mwenyekiti, matukio ya aina hii yote yamedhibitiwa na serikali kupitia vyombo vya dola hivi hivi. Ni jambo la ajabu sana linapotokea tukio mojawapo la kiuhalifu, badala ya watu kuona kwamba nchi yetu imekuwa na matukio ya kiuhalifu ambayo yanashughulikiwa na serikali, kwa sababu za kisiasa na kutengeneza taswira chafu kwa serikali, watu wanakimbilia kwenda kuhisi kwamba huenda matukio yanafanywa na vyombo vya dola. Nilisikiliza jana mchangiaji mmoja, Mheshimiwa mbunge kutoka Dar es Salaam, Akisema matukio ya aina hii kwa nini yasichukuliwe kwamba yamefanywa na serikali au kupitia vyombo vyake. Akatolea mfano tukio la kutekwa kwa Mo. Mheshimiwa Mwenyekiti, hata mwizi tu ambaye hajaenda shule, mwizi wa mifugo aliyeko kijijini, hawezi akaenda kuiba mfugo akaenda kuchinjia ng'ombe wake wa wizi mlangoni kwa nyumba yake. Sio nimeongea Kiswahili cha Kikenya. Yaani mwizi hawezi kwenda kuiba ng'ombe akamchukua ng'ombe wa wizi akaenda kuchinjia nyumbani kwake ama mlangoni kwake. Leo hii ukienda kuwaza kwamba vyombo vya dola vinaweza vikawa vimeshiriki kwenye utekaji, alafu yule mtu akaokotwe, alafu vyombo hivi vikampeleke pale, ni kitu ambacho ni kuwaza kwa haraka haraka na kwa kutafuta kuaminisha watu jambo ambalo silo. Lakini kwa watu wanaofikiria unaweza ukaona na ni muunganiko mkubwa kwamba hawa ni watu wanaotengeneza chuki dhidi ya serikali, na mambo mengine yanaweza yakawa yanafanyika ya muundo huo. Lakini jambo lingine ambalo niliona pia ni vyema nikalishauri, Mheshimiwa Mwenyekiti, hiki ni chombo cha uongozi. Bunge ni chombo cha uongozi, ni chombo cha uamuzi, ni chombo cha sera. Na kwa kuwa ni chombo cha viongozi, tunapokuwa tunajadili hapa, ingefaa miaka kadhaa itakayokuja watu wakipitia Hansard ziweze kuwapa dira kwamba katika kipindi hiki taifa lilikuwa linatekeleza mambo gani. Kwa mfano, sote tunajua kwamba tunatekeleza miradi mikubwa itakayoiwezesha nchi kwenda uchumi wa kati. Na kwa maana hiyo, kwa kila tunachokusanya kama taifa na kwa kila Mtanzania, sio viongozi tu, na kwa kila Mtanzania anatoa mchango wake katika kutekeleza masuala haya. Ni vyema sisi tulio viongozi tukawa kipaumbele kuwaelezea Watanzania kwamba kila jambo linalotokea halitokei kwa bahati mbaya, bali linatokea kwa mpangilio, kwamba tuna ajenda tunayoitekeleza. Kwa mfano, si halali kwa viongozi ambao wanajua kinachofanyika kuwa wa kwanza kulalamika kwamba hatuzioni fedha za matumizi mengineyo. Tunatekeleza miradi ambayo itafanya siku zijazo tupate fedha za matumizi mengineyo nyingi kuliko za sasa. Lakini si hilo tu, tunajenga vituo vya afya ambavyo havikujengwa kwa muda mrefu. Si kwamba havijawahi kujengwa, vilishajengwa, lakini sasa hivi pia kuna vituo vinajengwa maeneo ambayo hayajawahi kuwa na kituo. Mfano kama Kinampanda pale hatukuwahi kuwa na kituo, lakini kimejengwa. Sasa tunapokuwa tunatekeleza miradi ya aina hiyo, tunatumia fedha hizo hizo ambazo tunajibana Watanzania wote. Kwa hiyo inapotokea kwamba tunajibana ili tutekeleze miradi ya maendeleo, wengine wasitumie kama fursa ya kutengeneza chuki dhidi ya kundi mojawapo kwamba halijatendewa haki. Mfano inayotolewa ya watumishi wa umma. Watumishi wa umma na wenyewe ni sehemu ya mpango mkakati huu tunaotekeleza wa kuweza kuhakikisha kwamba tutakapokuwa tumeshatengeneza miradi itakayotengeneza fedha nyingi, tutaweza kujipandishia mishahara tunavyotaka. Huwezi ukapandisha mishahara ya watumishi wa umma.
Asante sana Mheshimiwa Mwigulu.
Kiti, naunga mkono hoja.
Asante sana